You, Lord. We worship you, Lord. I worship you, Lord. I worship you, King of Lords. Yes, have your way be. Have your way now. Have your way this service, I pray. Do what you alone can do. Touch every one of us at this point of need. For the glory and honor of you. There be additional grace for shifting, for lifting tonight. In the mighty name of Jesus, I pray whatever stood our way, it will not be able to stand another day. In the name of Jesus, let the barrier be lifted. I pray for anyone who's supposed to be here, not to be hindered by the enemy. Let the barrier be broken. In the name of Jesus, I pray every step will cannot be laid. I pray such a season, Lord, speak to us with your voice. You are God alone. I declare expansion of the church, expansion of our income, expand for everybody. Not here in this time. You are faithful, you are God. You are holy, you are mighty. You are faithful. I pray, Jehovah, as I show your word and for your relation, as for anointing, let have the power to transform. I pray not to be offended, but Lord, you shall do as your will. I worship you. I give you honor. I give you glory. Thank you for your goodness. Thank you for your faithfulness. How I love you. How I love you, mighty God. How I love you, Jehovah. We worship you. We worship you. Unaweza yote.
Unaweza yote.
Kile kile kile.
Kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Oh, unaweza, unaweza yote. Unaweza yote. Kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo nakuheshimu jioni ya leo. Naomba tushike neno lako kanipe uzima, kwani kaneno yako na ukalitimiza kwa utukufu wa jina lako kila mmoja wetu. Shukuru kwa kila ambaye amefika Bwana, ukapokea utukufu hata ukiwabariki. Wewe ni mwema na wewe ni wa ajabu. Tuko hapa Bwana kwa ajili yako, pata nafasi kwa kila mmoja wetu tumekusihi. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele na kusema amen. Hallelujah. Amen. Glory to God. Pokea huyo jirani, mwambie uko mahali pa sawa na utabarikiwa sababu umekuja. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama Rita. Let's put our hands together in honor of the grace of God. Amen. Amen. Glory to God. We shall be forever grateful to God for such a blessing of parents. Na kwamba umefika wewe pia ni wa maana sana. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya jirani. Amen. I want us to remind ourselves of the verse for the year. I want to go study this book of instruction continually, day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen and amen. How about the other one? To make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Asante sana kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Alafu kama uko nyuma, naomba tukaribie tuketi huku mbele. Tunaweza tukaketi, ukikaribia kiti cha mbele unaweza ukaketi. Asante. Kana 6. Amen. Shukuru Bwana kwamba umefika. Bwana atakutendea jambo, hautatoka mikono mitupu. Amen. Nasema matumainio yako hayatakatizwa. Bwana atakutana nayo mia kwa mia. The book of Ruth chapter 1. Ruth chapter 1. I wish to start chapter 4. Alafu nitarudi chapter 1. Chapter 4 verse 14. Auioni? Ruth. Inaitwa Ruth. Chapter 4 verse 14. Ukifika pale sema amina. Go, one to go. And the woman said unto Naomi, blessing, turudie. And the women said unto Naomi.
Who has now provided a redeemer for your family. May this
Hebu turudie hiyo verse, nataka tu.
Then the woman said to Naomi, "Blessed be the Lord, who has not left you this day without a close relative, and may his name be famous in Israel.
Ehe. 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 Next.
And may he be to you a restorer
Of life and nourisher of old age for you.
For your daughter-in-law, who loves you, who is better to you than seven sons, hath borne him.
Ehe. Ehe. 16 and 17. Then Naomi took the child and laid him on her bosom and became a nurse to him. Also the neighbor women gave him a name, saying,
There is a son born.
"There's a son born to Naomi," and they called the name Obed.
And they
He is the father of who? Deuteronomy chapter 31. The father to who? Tumalizie. Obed is the father of. Amen. Naona mlikuwa mnataka kunisomea. Enye. Deuteronomy chapter 31 verse 6. Be strong and of good courage, fear not, nor be afraid of them. For the Lord thy God is he that does go with thee. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
You are not forsaken. Hiyo ndio ujumbe wako leo. You are not forsaken. Maandiko inasema hivi, chapter 1 of the book of Ruth chapter 1. Inaanza kwa kutufungulia ukurasa mpya ukisema kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Abimeleki. Maandiko yanasema kulikuwa na kiangazi ama kulikuwa na wakati ambao ulikuwa si mzuri, na kwa hivyo akatafuta namna ya kutoka kwa ile hali na familia yake, na kwa hivyo akahama akaenda kutafuta green pasture. Na maandiko inatuambia yule bwana alipoenda mambo hayakuwa mazuri, yeye na mke wake ambaye Naomi, na alikuwa na vijana wawili, lakini walipoenda, maandiko yanasema walioa, lakini in the process of time, kwa nchi ya ugenini, mambo hayako ya mazuri. Kwa hivyo yule bwana akaiaga. Maandiko yanasema pia vijana wake wawili ama wanawake, the sons they also died. Na kwa hivyo maandiko yanasema wakati walikufa, Naomi alibaki, was left with two sons. Huyo ni baada ya Abimeleki. Then two sons married Moabite women. Wakaoa kwa Moabi. Wa Moabi ni watu wasiomcha Mungu, ni watu ambao hawako wanahesabika kuwa na sehemu katika ufalme. Nitakuwa na kuonyesha wako Deuteronomy sababu ya ule mahali walikuwa wametoka. Chapter 2.
Tuendelee hapo. One married a woman named Orpah and another Ruth. But about 10 years later, baada ya miaka 10, yule mama ambaye alikuwa ni mjane akaanza kuona uchungu mwingine mbaya zaidi. Maandiko nasema wote they died, the two sons. Na maandiko nasema baada ya kufa alibaki na mabinti. Na kwa hivyo akadraw conclusion, kila mtu arudi kwao, hata mimi narudi kwetu, kwa maana nilikuja hapa nimejaa, lakini mambo hayajakuwa mazuri. Na kwa hivyo alipokuwa anawaambia kila mtu arudi, wakaja wote wakaja pale. Na walipokuja, maandiko nasema sababu ya ule ushauri, huyu wa kwanza, the first one, Orpah, baada ya kuambiwa arudi na akaonyeshwa sababu, the grounds why, kwa nini arudi, akaambiwa hata kama ningekuwa na uwezo. Mama akasema miaka yangu nimekosa tumaini, hata kama ningeolewa siwezi nikazaa mtoto, na akawa bwana. Kwa hivyo hakuna tumaini tena, wewe rudi, nyinyi rudini. Wote walisikia, lakini ile decision ama uamuzi mtu alifanya ama mtu hufanya ndio huo unaashiria atafika wapi. Huyu mmoja akafanya mahesabu ya haraka na akapata suluhisho ya haraka na akarudi. He hugged him bye bye when she went. Na maandiko yanatuambia huyu mwingine alikuwa na roho tofauti, akamwambia mimi usinisihi kuacha. Where your people shall be my people, and your God shall be my God. Where you die, I will die. Huyu ni mtu ambaye amefanya uamuzi bila kuwa na nia ya pili. Ukisikia mtu anasema your people shall be my people, hata kama watakuwaje, huyu ni mtu amevunja bridge na ameamua your God shall be my God. Huyu ni mtu ambaye ako na uamuzi kwamba ukiniambia twende hivi tutaenda, kwamba sitategemea kile ambacho ninajua, kwamba sitategemea kile ambacho nimekuwa nikitegemea miaka ya awali, kwa maana inaonyesha submission verse 16 inaonyesha kwamba ni submission, kwamba kuna kitu ambacho ninajua uko nacho mimi sina, kuna neema ambayo najua uko nayo ambayo sina, kuna Mungu ambaye ninajua uko nayo. Kumbuka hawa ni Wamoabi, hawako na huyu Mungu wa Israeli, na hao watu ambao wamekuja ni Waisraeli, na naona hata hao mama wanashangaa, watu wa mataifa. Hata nieleze vizuri, pengine alikuwa ametoka Kenya akaenda Dubai, kula kuko na Waislamu, wanasema huyu kafiri amekuja hapa, ameviliwa kabisa, ni watoto wetu wamebaki, ni yeye amebaki. Na hata wanasemanga kuna Mungu, lakini mbona haya amemtendekea? Mtu ambaye ni wa Mungu anachekwa kwa sababu ya kile amepitia. Na kwa hivyo maandiko nasema sababu hizo ilipitana na yeye akaamua kurudi, na pia akasikia Mungu aliwajilia watu wake kwamba kile kiangazi kiliwafanya watoke kiliisha, na kwa hivyo akachukua hatua kurudi. Na wakati anarudi, huyu mama, huyu dada mmoja akamwambia, your people shall be my people and treat me not to leave you, and treat me not to leave you. Verse 16. Or to turn back from the following after you. For wherever you go, I will go. Popote utaenda nitaenda. Hapa juu ni wapi? And wherever you launch, I will launch. Your people shall be my people, and your God shall be my God. Huyu ni mtu ambaye amefanya uamuzi mmoja. Anamwambia where you die, I will die. Mahali utakufa nitakufa. Mahali utazikwa nitazikwa. The Lord do so to me if anything apart from death part me from you. Lakini angalia hapa, napenda hiyo, your God shall be my God, kwamba kwa yote Mungu wako atakuwa Mungu wako, kwa sababu kuna kitu alikuwa anajua na Mungu wa Israeli, kwamba kuna kitu alisikia historia. Yeye ni is a Moabite, she's a Moabite, na hajajua Kwa kuona na macho, lakini amesikia na matendo kwamba kuna Mungu alikausha bahari, kuna Mungu aliwaondoa mateka. Amesikia hawa watu wako na Mungu ana uwezo, anaweza akabadilisha. Na kwa hivyo sana wakajua na imani, hata kama hali yangu iko hivi, huyu Mungu, huyu mama anaweza akafanya kitu kwa maisha yangu. Hata kama sioni mwangaza, huyu Mungu anaweza akafanya jambo. Na akasema your people shall be my, your God shall be my God. Na akamfuata. Yule mwingine akirudi, akafuata mama bila kuona matumaini, lakini uamuzi, imani, bila kuona itakuwaje pale mbele. Ile picha amechorewa ni kwamba hakuna tumaini, hata kama ningezaa mtoto zaidi hawezi akawa bwanako, hawezi akakuwa. Na kwa hivyo that is kile ambacho kiko kwa akili yake. Na maandiko inatuambia kwamba hivi baada ya kumfuata na kwenda, watu walimlaki huyu mama. Hii ni zaidi ya miaka 10. Wakijiji wakakusanyika kumpokea wakisema, huyu ni Naomi, ametoka wapi? Nikwambie ilitendeka kwa kijiji changu few years ago, around I think, sikumbuki mwaka. Lakini mama aliacha watoto wakiwa wadogo na watu wakaona kama amepotea. Alikule alienda, alipata mtoto mwingine akasoma mpaka akamaliza form 4. Ndio alirudi. Kwa hivyo unajua alirudi baada ya miaka ngapi? Alipofika kijiji kilikusanyika. Kwa sababu wale aliacha wakiwa watoto, wengine ni askari jeshi, wengine wana watoto, mwingine hata hawezi akamkumbuka sababu aliachwa akiwa mdogo. Kwa hivyo wakakusanyika kama hicho kijiji chao, wakasema huyu ni Naomi, ameonekana tena, tulifikiria alipotea. Mungu akawaambia usiniite Naomi, kwa mimi Mara, kwa maana nilienda nikiwa nimenjaa, lakini nimerudi na uchungu. Mara inamaanisha bitterness. Unakumbuka Numbers? Wale wapendwa walipotoka mahali, walifika mahali wakasema palikuwa Mara, sababu the waters were bitter. Na kwa hivyo wakati ambao wanasherehekea, akamwambia hali yako si ya kusherehekewa. Lakini angalia hivi, chapter 4 verse 14, historia inabadilika kwamba yule ambaye aliona hana tumaini, yule ambaye alisema ama alionekana mambo yake ni kama imekwisha, hata yeye akajiona Bwana anabadilisha mambo. Ayayayaya. Maana kusikia nikuonyeshe jambo. Wakati unaona kuna giza zaidi, nimekuja kuongea na ukiangalia mambo ni kama huoni mwangaza, bado asubuhi yako ndio inakuja. Nasema asubuhi mpya inaonekana kwa mambo yako, kwa maisha yako. Anirushine. 11th hour, 11th hour, niwo muthia waku.
Tuko
Inaimba hivyo.
11th hour.
Acha nikwambie, wakati anaona kana kwamba imefika mwisho, ndio hiyo 11th hour, ni asubuhi kuko karibu kucha. Na mimi nimekuja kuambia, hata wewe ukiangalia mambo mengine unataka kufunga hiyo chapter, bado asubuhi yako iko karibu. Ilikuwa ni asubuhi kwa karibu, kwamba wewe ambao ulikuwa hujulikani, bado I am about to introduce you. Lakini what kind of faith do you have? Huyu mama ni kwa imani gani? Watu wengi wakipitia hiyo hali wanaingia depression, wanaingia kwa dunia, wanamwacha Mungu. Lakini huyu mama hakumwacha Mungu. Maandiko inasema kwamba yule binti pia ambaye alimfuata sama kwa njia ambayo ilikuwa ionekane, wimbo mpya umeanza kutokea kwa yule ambaye alikuwa hana tumaini. Ikasemekana, blessed be the Lord who has not left you this day without a close relative. Ambarikiwa Bwana ambaye hajakuacha. Deuteronomy, maandiko nasema Musa akaongelesha Waisraeli akawaambia chapter 31 all the way verse 6 kwamba mimi nimezeeka miaka yangu 120, sitaweza kutoka na kurudi.
Lakini vile Bwana aliwaahidi, ahadi ya Bwana haitabadilika. Nasema ahadi ya Bwana kwa maisha yako haitabadilika. Na akawaambia atakuwa na nyinyi. Kwa hivyo what you need is to be strong and of good courage. Unakumbuka haya maneno Joshua chapter 1 verse 6, 7, 8. Be strong and of good courage. Msiogope ama msifadhaike. Anaambia for the Lord your God, Bwana Mungu wenu ndiye anaenda mbele zenu, ndiye anaenda na nyinyi, kwamba hata waacha hata wapungukia. Nasema Bwana Mungu wako ndiye ataenda mbele yako, hata kuacha hata kupungukia. Hata hali ikiwanje, hata njia iwe ndefu, hata kuwe na giza, kumbuka hii kwamba Bwana ako na wewe, hata kuacha hata kupungukia. Huu mwaka Bwana hata kuacha hata kupungukia. Akasema ni Mungu anaendanga mbele zenu. Hata mkiona au mataifa wakiwa kama njaa, remember, be strong and of good courage. Ukumbuke ni Bwana anaendanga mbele zenu. Kwa maana kule kukumbuka. Sasa nikwambie siri moja. Wakati uko chini kabisa na Mungu akusaidie ukumbuke ushindi mmoja, huwa ni trigger for the next victory. Inakupeanga grounds za kuomba. Na ukiomba in that faith, kumwambia Bwana uliyetenda wakati fulani, hata hii hali ni yako. Inatendekanga kwa wepesi sana. Sijui kama ni mimi ama ni kila mtu, naamini kila mtu. Kwamba ukiomba hivi kama umejua sasa. Ukikumbuka mahali uko unajua itafanyikaje. Na umkumbushe Bwana, sama imani inajengekana. Hiyo kitu inatendeka kwa haraka. Tena kwa njia ambayo hata hukufikiria. Kwa hivyo akawaambia mkumbuke ni Bwana ataenda mbele zenu na atatimiza neno lake. Na mimi nakwambia ni Bwana. Na akawaambia he will never leave you nor forsake you. Kwa hivyo hata hali ikuaje, hata utembee kwa uvuli wa mauti, Bwana hatakuacha, hata kupungukia.
Amen.
Ni kutembea tu. Na mahali unatembea, thank God you are just passing. Ile mbaya ni kuwa nimesimama. Lakini maandiko shukuru isemangi nikisimama kwa uvuli. Inasema ukipita, sababu ni kupita. Haisemi itakumeza, ni kupita. Haisemi utakufa, ni kupita. Utapita na utatoboa.
Amen.
Aka maandiko inasema abarikiwe. Turudisha pale. Chapter 4 verse 16. Ruth chapter 4. Wanaanza wimbo mpya kwamba abarikiwe Mungu ambaye hajakuacha. Verse 16. Verse 16. Naomi took the child. Verse 15 yasemaje? Verse 14. Then the women said to Naomi, blessed be the Lord who has not left you this day without a close relative, and may his name be famous in Israel. Na maandiko inasema, and may he be to you a restorer of life and nourisher of your old age.
For your daughter-in-law.
Kumbe life can be restored. Broken heart can be restored. Broken walls of human life can be restored. Nasema hata kama mambo yako inakaa imevunjika vunjika into pieces, there is restoration for you. There's also nourishment. Next, for your daughter-in-law. Hapo hapo. Kwa maana your daughter-in-law who loves you. Kwa hivyo tunaanza kuonyeshwa kile ambacho kilimwambia sitakuacha. Umeanza kuonyeshwa ni nini? The love. Who loves you, who is better than seven sons has born. Kwa hivyo umejua yule ambaye alikuwa anabarikiwa hivi ni huyu mtoto. Yule ambaye atakuwa nourisher, a restorer of life kwa maisha yake ni huyu mtoto. Kwamba akimshika moyo wake unapona. Akimshika anakumbuka Bwana ametenda mahali siku anaona njia Bwana amefanya. Na kwa hivyo tunaambiwa huyu binti, huyu Moabi, huyu Ruth ambaye alikuwa ni Moabi is better than seven sons. Upendo wake Umeleta uponyaji wa nafsi even more than seven sons. Ehe. Next. And Naomi took the child and laid her bosom and became a nurse to him. Ehe. Akachukua mtoto. Ehe. Maandiko nasema also the neighbor women, tusome pamoja.
Also the neighbor women gave him
Name, saying, "There is a son born to Naomi."
his son
And they called his name Obed.
And they called his name Obed.
He is the father of Jesse, the father of David.
Wow.
Sasa nataka tuangalie mambo kadhaa. Huyu Naomi alipofika alionyesha moyo wake wazi kwa neighbor women, na wakajua huyu ni mama mwenye uchungu, huyu ni mama mwenye mapigo yake yanakaa haiwezi akapona, ni mama mwenye hali yake inakaa haiwezi ikarudishwa, lakini kuna jambo imetendeka ikaleta uponyaji kwa maisha yake. Na kwa hiyo alipopokea mtoto, alipopokea ule muujiza, hata si yeye anampea jina. Nasema kuna mambo Bwana atakutendea, majirani washangilie na wewe. Naomba haya majira Bwana akutendee muujiza ambao wengine watakuja kukupea jina yako, watakuja kukuambia hii inaitwa hivi, watakuja kukuambia kusherehekea na wewe wale ambao waliona hata kama huwezi. Akamwambia huyu usisumbuke na jina, anaitwa Obedi. Nitakupea assignment ukatafuta Obedi inamaanisha nini, na sana sana kwa hawa watu, kwa hawa mama walijua nini wamuita Obedi. Nafikiri si Obedidom. Nakumbuka Obedidom yule ambaye naamini Obedi ilikuwa jina lake, Edom ilikuwa ya babake, lakini nafikiri si huyu, si huyu. Yule ambaye sanduku ya agano ilikaa kama miezi mitatu, kama kwake ilikaa miezi mitatu, hapa Nyali West ilikaa tangu ile siku, na iko hapa siku ya launch, nakumbuka. Haukumbuki? Siku ya launch kuna kitu ilifanyika hapa, kama ukumbuki. Sanduku ya agano iliingia hapa Nyali West, na baba akasema itakaa hapa. Na kwa hivyo ndio maana unaona kila mambo ina sababu sanduku ya agano inakaa hapa. Na kwa hivyo huyu Obedi, tulikuwa tunaongea kwa huyu Obedi, ilikaa miezi mitatu mambo yake akabalika. Na kwa hivyo acha tuachane na huyu, tuongelee huyu. Huyu Obedi akapewa jina na wamama, na tunaanza kuambiwa alifanyika naye kwamba kutokana na hali ya uchungu mwingi, kama hii hali ikutendeka, huyu Obedi angezaliwa. Acha nikuonyeshe jambo. Kuna mambo mengine Bwana anafanya ukiangalia in short term hauoni uzuri wake, lakini in long term huwa yanafanyika ili afanye mambo ya Mungu ya laini. Sababu kulikuwa kuzaliwa Daudi mfalme, lakini angezaliwa na Naomi ama na uzao wa Naomi bado akiwa kule kwa Moabu. Kulikuwa kuzaliwa Jese ambaye angemzaa Daudi, lakini hiyo ingetimia kama bado ako mahali pasi, kama bado ako kule Moabu, kwa wa Moabu. Na maandiko yanasema Yesu Kristo mwenyewe mkombozi wa maisha yako na wewe alitoka kwa hii genealogy. Haingetendeka kama wangeendelea kukaa kwa comfort zone kule. Na kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba yule ambaye alikuwa anatumaini yale ambayo Bwana alikuwa anamuwazia, yule alijiona ako forsaken hafai. Bwana alikuwa anamuwazia generations. Yule aliona tumaini yake imekatizwa kabisa. Mungu alikuwa anamuwazia generations to come. Alikuwa anasema, acha nikuambie jambo. Mara ya mwisho kusikia mambo ya Orpa ambaye alirudi ni wakati ulisikia amerudi. Lakini huyu Ruth ambaye ameonekana kufuata kitu haina mwelekeo. Biblia iko na vitabu viwili vya wamama. Gani na gani? Ruth na Esther. Biblia yote. Ni kwa sababu they did something. Ni kwa sababu walichukua hatua kinyume na taratibu. Walifanya mambo si kwa intellect. They did something extraordinary.
Kwamba mimi nafuata huyu Mungu. Mungu is a rewarder. Vile vile umenifuata wewe, a Moabite girl, hata jina lako kwa Biblia halitakosekana. Hii na mimi na wewe tujifundishe kwamba hata mtu ambaye anaona mahali imefika, hali yangu imefika kikomo, it is not so, mpaka Bwana aseme. Nasema mambo yako bado mpaka Bwana aseme, hajafika mwisho. Na haya majira ambayo Papa amesema miezi 3. Wajua mimi nashukuru Mungu sana, si kwa nguvu, si kwa uwezo, but the same endo waangalie that same service. Mimi nikihubiri wanasikiza kile nahubiri, huwa nasikiza sababu wakati mwingine huwa sijui nahubiri nini kisimama. I spoke the same 3 months this season when Papa said it was a confirmation to me. Na kwa hivyo siwezi siku moja ikapita bila kumwambia Bwana, kumbuka neno lako. Sikia mwimbaji mmoja, fuatilia Baba, fuatilia, hatujui neno lako Bwana ulitimize. Sikia mtu mmoja alikuwa anauza njugu, na kila wakati hiyo ndio ombi yake, fuatilia Baba, fuatilia neno lako Bwana ulitimize. Ikawa ndio wimbo wake kila siku, sababu kuna neno Bwana alikuwa amesema. Kutoka kuuza njugu to millionaire. Nini kimesababisha? Kumkumbusha Bwana kila wakati, fuatilia neno lako ile ambayo ulisema miaka 20 kwa maisha yako, kila unabii Bwana ulisema kwa maisha yako, afuatilie itimize. Kila ambacho ulisema miezi 3, Bwana fuatilia utimize kwa maisha yako. Kila wakati muonyeshe Bwana kwamba you are waiting, kwamba uko tayari, kwamba Bwana anakungojea. Inachukua njaa na kiu kupokea kutoka kwa Bwana. Acha nifundishe ka kitu hapo. Unajua wakati mwingine, acha nirudi mahali nimekuwa leo asubuhi, sijui kwa nini narudi hapo. Kile ambacho kilisababisha Gehazi asipokee anointing ama grace. Sikia hapo, angalia hapo. Kingdom resources are so expensive kiasi kwamba ufalme hufai kuenda loss. Na kwa hivyo Mungu hatapea mtu chochote kama hajui maana yake na kama hajui jinsi ya kukitumia, kwa sababu they are very anointing is so expensive kiasi kwamba afadhali tu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Yule ambaye ni carrier ama yule ambaye anabeba vitu vya Bwana, requirement must be faithful. Number 2, huyu ambaye ni carrier ya kile ambacho Bwana atakutendea, sababu iko that expensive, lazima akuwe na ufahamu kwamba kile Mungu ananipea I have to treasure. Lazima ni sana sana nishike kwa makini, nibebe nikijua, si kwa sababu not careless people. Before Mungu akutrust na anything, kuna testing, kuna kupitia kujaribiwa. Na wakati mwingine wapendwa, wakipitia yale majaribu anaona kama anaisha. Hapana, hauishi, ni kwamba Bwana anakutayarisha kwa mambo makubwa. Mengine unapitia watu wanakuona ufai, ni kwa sababu matayarisho ya kile utapokea si kitu kidogo. Ruth anapitia sababu Bwana ana shaping for greatness, and Bwana is shaping up to be a prophet ambaye akipita watu watainama. Na kwa hivyo sababu hizo resources are so expensive, wale ambao wanakuwa na mzaa ama wanachukulia kwa wepesi wepesi, mara nyingi wawapokee. Lakini yule ambaye anatafuta kwa bidii mchana na usiku, Bwana is a rewarder, anamwekeza. That's why utaona mtu ambaye hafanani, Mungu amewekeza a lot, na mwingine ambaye anafanana ni kama ndiye anafaa, Mungu asimpee, sababu ya qualifications si outward appearance, ni moyo. Sema amen. Na kwa hivyo maandiko inatuambia huyu Obedi Alifanyika baba wa Jesse. Jesse, nataka uanze kuona hapa. Jesse ndiye amemzaa Daudi. Okay, tumekuwa na wewe chapter 16 of First Samuel. Maandiko inasema, inaelezea kuhusu Jesse. Kwa hivyo tunaonyesha huyu Jesse the first son, not the first. The first son alikuwa Eliab, mtoto wake wa kwanza wa huyu Jesse. Acha tuanze kwa Jesse. Huyu ambaye baba yake ni Obedi, huyu ambaye amezaliwa na kutoka na Boaz na Ruth. Na huyo the first son, watoto wake walianza kuwa wakuu. Kwa hivyo hakuzaa watoto ambao walikuwa hawana. Watoto wa Jesse, the first three walikuwa kwa army of the soul. Na the last born, he became the king. Hiyo ndio baraka ambayo Bwana anawekea kwamba kila ambacho kinaanza. Acha nikuonyeshe kitu. A king is not a president. Kwa hivyo ukisikia amefanyika mfalme, kwa hiyo mfalme ni one generation. Na huyu akitoka ndio huyo Solomon. King Solomon, na inaendelea kingship. Kwa hivyo utawala umeanza tayari. Na kutokana na hapa ndipo Bwana Yesu Kristo anatoka from this genealogy. Mwanzo mwanzo, nikuonyeshe mambo kadhaa na imalize. Pale mwanzo kulikuwa kunaonekana giza, kwamba hii familia kwisha, chapter closed. Huyu mama anatekwa na makafiri. Sijui makafiri ni wao ni sisi, sijui. Anaitwa kafiri, akachekwa, akaonekana hana hatima. Yule Moabite woman Ruth akifuata, anaambiwa wewe hata akili zako hatukujui unaenda wapi, lakini bado mwishowe bado itaenvei na atakuwa mtu mkuu, atakuwa kuleta tumaini kubwa. Yule ambaye alikuwa na Mungu hata akapata jina ambalo ni kubwa, ambalo liko kwa Biblia tunalisoma leo. Yule ambaye alionekana Ruth ana tumaini, ajue anaenda wapi. Naamini huyo hapa aliolewa na akazaa watoto wake ambao tuwajui, naamini tuache tumuishi vizuri. Lakini huyo ambaye alifuata Mungu ambaye ni Waisraeli, tunaambiwa uzao wake, okay, hatuambiwi, tunaonyeshwa uzao wake ulianza kuwa wafalme wa wafalme wa wafalme na kuendelea. Sema amen. Huyo ambaye alikuwa hatima yake ilionekana giza, ulikuwa ni mwanzo mpya kwake. Huyo ambaye alikuwa ni Moabite, mtu wa kimataifa hapana, sababu ya kufanya uamuzi wa kufuata Bwana Mungu wa Israeli, Mungu akamshangaza. Sikia mpendwa, haijalishi umetoka wapi, haijalishi umepitia wapi, haijalishi your background, fuata huyu Bwana kwa uaminifu. Anajua kuinua wale ambao ni wa chini kabisa na anaweka mahali pa juu. Wakati mwingine unaweza ukaangalia ukaona wewe, lakini kumbuka ukimuishia even your generation, hafanyangi kitu moja, anafanyanga ya mataifa for those ya vizazi, kwa wale ambao wanampenda na kumtumikia. Na anatuonyesha a Moabite woman. Mungu anachagua a Moabite girl. Aliacha wengi Israeli walifanana. Ndio nikakwambia huyu Mungu jinsi anafanya mambo yake. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu, Mungu ukisema ndio, anawezaye kupinga? Hakuna. Anafanya mambo ambayo yanapita ufahamu zetu. Anaweza na atafanya, atachagua mtu kutoka hapa Nyali West amuinue zaidi mpaka watu washangae tuseme kabisa, kwa sababu ana upendeleo. Yule ambaye anaweza akasikia neno akaishika, ukisikia ya uweva huwa inafunguliwa mtu ajue even my story can change. Can you also change my story? If you did for her, you can do for me. Na unaenda na hiyo imani. Sikia mpendwa, Naombea kila mmoja uko mahali hapa. Sikia hata nikutabirie. Mahali uko sasa uko many times better than where you are. Ile potential Bwana amewekeza ndani yako ni many times more than 10 times kuliko mahali uko. Acha niseme vizuri. Ukijipima area zote kimapato, kila kitu mahali uko, you can do many more than 10 times better. Iko ndani yako wewe leo uko hapa. Na hiyo jambo inawezekana hata ikafanyika kwa miezi less than 3 months. Anza kufikiria na kuona mambo kwa ukuu. Anza kuona Bwana akifanya, si kwa uwezo wako. Mambo mengine tukisema inakaa hivyo, inakaa very unrealistic, inakaa controversial, lakini ukiwa Bwana ameingilia hali yako, ni watu wanasemanga story, ni watu wanabadilisha story na kukushangaa, sababu si wewe tena. Na huyu Mungu nini inahitajika kwake? Angalia hizo qualification, anaangalia moyo. Na namba 2, anafikiaga watu kufikia neno. A simple word, just catch it, believe it. Italeta mazao makubwa. Mwingine, acha nikuonyeshe jambo. Mwingine hata siku nataka kuwa pana. Tutasikia neno moja sisi wote kama Ruth na Orfa, lakini kile hatua tutachukua inatofautiana. Na nimekuja kuambia wewe ambao uko hapa leo, you are a candidate for greatness. Sio ile greatness unajua ya kufikiria, yenye ambayo wewe mwenyewe ukifikiria kwa fikira zako haiwezi ikaumbika. You are such great before the Lord.
Amen.
Unajua, ukijua hiyo, nafikiri namalizia hapo. Ukijua hiyo, hautafanya mambo kama mwenzako, hautaomba kama jirani yako, hautajilinganisha kwa sababu ile potential umebeba. Mahali unaenda si penye anaenda, mahali Bwana anakupeleka si mahali anapeleka jirani yako. Kama unaenda Nairobi, hata kujitayarisha kwako ujitayarishaki kama mtu anaenda Mariakani. Kwa Mariakani anaweza sema, lakini kutoka saa hii nitapata gari, lakini wewe Nairobi unafanya mahesabu nitafika saa ngapi? Anasema hata kama sina fare naweza ndalia roli ama naweza omba lift. Lakini wa Nairobi utajiandaa sana. Na kwa hivyo nimekuja kusema wewe unaenda mbali, na kwa hivyo lazima acha nikuonyeshe. Unajua wa Nairobi hawezi ndani ya roli hapa, kuna mtoto wa ndei, kuna mazimba. Na sasa kama umejua the potential ile unabeba na unajua mahali unaenda, hauwezi ukajiandaa You Lord, you are so great, mightily, sababu unaenda mbali. Unaenda mbali kwa nini? Ndio maana Bwana alikuleta Nyali West, angekupeleka kwingine. Ndio ujue yale siku. Na ndio maana amekuleta leo kwa ibada ili ujue kile umebeba. Mhubiri mmoja rafiki aliniambia alikuwa ameajiriwa na ile pesa alikuwa analipwa. Siku moja akaacha kazi. Alipoacha kazi alikuwa ni biashara. Wale watu walifanya nao wakamwambia, niko na mali ile yako, ile mali yako ni nayo, kwa hivyo ninunulie. Akamwambia huko nilitoka, akamwambia nisaidie tu, wewe njoo vile utanisaidia kama utaniconnect. Akamwambia unauzaje? Akasema kiasi, this amount per kg. Okay, unaweza ukapunguza shilingi moja. Akamwambia it's okay. Akapunguza shilingi moja. Akapigia yule mwingine ambaye ununua, akamwambia niko na hii mali, utanunuaje? Akasema bei yake. Akamwambia unaweza ukaongeza shilingi moja. Akamwambia it's okay. Akafanya connection delivery. Ile mshahara alikuwa anafanyia mwezi wote alifanya na hiyo simu moja. Hiyo ndio naongelea ikisema potential ambayo iko ndani yako. Kila ambacho unafanyia mwezi mzima anaipokea in less than a minute. Sio kama unapata hii picha. Na kwa hivyo wakati umejua na potential kubwa, acha nikutahadharisha hapa. Huo unapigana vita kubwa.
Sababu the higher you go, usiseme the cooler it becomes. Wajua, sijui kama ni jiografia, tutafanya utafiti zaidi. Naamini hiyo wanasema ni kweli, lakini ukikaribia jua ndio utajua si kweli. Ndio utajua si kweli. Ama sijui wanapimanga na what parameters. Nilikuwa naangalia wakisema wajua mwezi ni huo una reflect light from the sun. Hao wapendwa ambao walikuwa wameenda kwa mwezi, si kwa jua. Uliwahi mtu ameenda kwa jua? Hakufikiki. Why? Ni gas, burning gases, burning. Si ile ukisikia burning ni kuchomeka. Ni kuchomeka. Kwa hivyo ile joto iko pale. Na so nilikuwa naelezea nini sasa? Nilitoka kwa point. The higher you go, the battle ama the hotter it becomes. Kwa hivyo kama Bwana anakupeleka mbali, jitayarishe ili ukipatana na any giant, you are ready to kill. Ili usizuilike na forces of darkness. Sababu kuna forces huzuia watu, kuna tawala, kuna nguvu huzuia wale ambao wanataka kwenda. Hawa wapendwa nitawatumia sana. Ukienda hivi kuna force inaitwa ya gravity ambayo inavutanga watu chini. Hata ukirusha hivi utaona ndio hiyo inavuta hii kitambaa. Iwezi ikaikubali ikae hapo. Lakini huko kwa mwezi watu float kama baluni. Hakuna hii haiko kuwa imepita. So ili wapite hii force inahitajiki ile rocket kuwa na nguvu zaidi, speed mpaka ipite. Na hivyo ndivyo ulivyo wewe. Ili uipite ama ili umalizane na zile force ambazo zinakuzuia, nguvu ambazo zinakuzuia ukienda, lazima ukuwe strong. Wale ambao wako strong wanazuilika haraka mwanzo mwanzo, lakini wale ambao wanapata breakthrough huwa wako strong in faith to penetrate. Sema amen.
Amen.
Na sasa ajabu yake ni kwamba pia akirudi huwa pia ni shida ingine. Kitambo hiyo gravity ikue, lazima break through to layers mpaka afike ile huko ya duniani, break ya from the space, na inaweza ikamrudisha, lakini akitoka huko ile gravity ndio inaanza kufanya kazi na inafanya kwa nguvu zaidi. Akienda kwa speed ya juu, ile ambayo inawabeba inaanza kuchomeka. Why? Sababu the air is condensed. Ndio nimekuambia yule ambaye ana survive hayo mambo. Sasa sikuambia historia, nataka urelate na wewe spiritual. Hiyo yote nataka urelate na wewe na mahali Bwana anakupeleka. Kama Bwana anakupeleka huko juu hivyo, usikie hiyo promotion kwamba useme utaenda na hii inaitwa hiki ama inaitwaje. Ni vita utapambana ushinde. Ni vizuizi utapatana nazo zimezuia wengine ushinde. Sema amen.
Amen.
Na ili ushinde kuna kujitayarisha. Hautakutana na vita hujajitayarisha. Hata Daudi kitambo atokee, Bwana alianza kumtayarisha, akaleta ndubu akaua, akaleta simba akaua, akajua hiyo Goliathi atakuwa kwako, atakuwa ni kama atakuwa simple thing. Kwa hivyo hata alipotokea yeye aliona jambo rahisi sana, kwa sababu kuna training alikuwa amepitia. Na wewe ukijua hivyo, acha nielezee hii kitu kwa haraka. Ukijua ile potential Bwana ameweka ndani yako, hauta behave just like normal, like anybody else. Utaenda extra mile. Ukiwa unajua zile vita napambana nazo si kama za jirani. Jirani anaweza lala, vita zako si za kwake. Kama anaenda Mariakani, usiwe na wasiwasi naye, wewe ndio unajua mahali unaenda. Nilikwambia ule mfano wa kuku ambaye aliangua mayai ambayo ilikuwa ya mwewe ama tai, sababu ilichanganyikana, sijui ni ukweli ama, lakini nitakupatia hiyo example. Na wale vifaranga ambao walianguliwa walikuwa ni vifaranga mwewe. They had the potential to fly, lakini wakaambiwa, hey, don't do that, hiyo ni ya wafalme. Na wakakaa maisha ya kuku wakiwa watu ama wakiwa vifaranga wa kufly, sababu ya kutojua ama kutoamua.
It takes strong faith kusema kama huyu Naomi kwamba kuamua uamuzi. Namba 2, kujielewa kile ambacho kiko ndani yako and what you need to do. Mtu ambaye hana kitu inamsumbua kwa moyo, mtu ambaye hasikii kuomba, kila mara ukilala unasikia moyo wako unadunda, unasikia kumulilia Bwana, si wewe unasikia au kwa makosa uko sawa, ni Mungu anakuita kwa madhabahu yake, sababu anajua kuna mambo anakutayarisha. Amen. Wakati unakuja kesha na unasikia hata unasikia kulala umuite Bwana, you are doing the right thing. Usikuwe ni na mwingine ambaye amesimama hapa sawa. Sisi wote Bwana anatupenda na anatuitia mambo tofauti. Mahali ya Bwana anakutayarisha si sawa na jirani yako. Safari yako si sawa na yake. Na kwa hivyo ukitambua hivyo, hautajifananisha. Kile utafanya ni kumtia moyo, jitahidi. Na wewe unajitahidi upande wako. Na ukiona analemewa, nipenda pastor mmoja. Tukisema twendeni na tunaenda. Mwingine akikaa hapo amemwacha. Atampata mbele. Sababu hata mchelewesha. Ndio siku nyingine akisema tunaenda, ajue huwa anaacha watu. Hata tunaenda nini? Morning glory. Ukituchelewesha tunakuacha. Tunaenda. Kuna wengine tulikuwa tunasoma, twendeni twendeni. Unatoka unawacha. Sababu watakuchelewesha kama utaendelea kukaa pale. Na kwa hivyo wanajua sababu watakufuata mbele mbele. Na so ndio nakuja kutia moyo. Usifikirie sisi wote tuko sawa. Inachukua kutambua kile Bwana ameweka ndani yako na ukichochee kwa bidii. Na mimi sina shaka mbona uko hapa, kuna kitu Bwana ameweka ndani yako peculiar, special. It may not look like. Hata wewe uende usikione. Hata wewe uende usijue. Unajua kuna kitu nimekuambia. Wewe vile ulivyo hata unaweza kuwa whatever you have ever manifested in your life, si 30%. Mahali unaweza ukafika kutoka sahihi, hakuna mtu anaweza akasema. Hata wewe mwenyewe hujui. Hata wewe hujui. Hata mimi siwezi kujua mahali naweza fika. Only God can tell. Na kwa hivyo ukijua hivyo unakuja kwa Bwana kila wakati na kumwambia Bwana, najua kuna kitu umeweka ndani yako, hata itimie, hata ithibitike. Wengine ambao unasikia hapa, in months to come, story yako itakuwa imebadilika kabisa. Wengine in few years, hii message itamaanisha kitu. Utasema kweli kile Bwana alisema hiyo miaka sitawahi sahau, ndio imenifikisha umbali huo. Lakini kuna kulipa gharama. Kuna kulipa gharama ya kufanya uamuzi kwamba in my life, kwamba hii vita nitapigana, nitashinda, kwamba kama ni kutafuta Bwana nitamtafuta kama vile mtu utafuta fedha na dhahabu. Na hiyo inachukua maombi. Mungu amewekeza kitu ndani yako kuomba. Mpendo, usiue, don't kill it, nurture it. Mungu wakati mwingine ataweka in form of seedling. Anakuwekeza kusikia kuomba, kuomba. Don't resist. Ni majira yako, ni majira Bwana anaandaa kitu ndani yako. Anaiandaa kwa sababu anajua mambo ambayo yako mbele. Kwa hivyo nurture that kupitia kwa maombi mengi, kusoma neno, kusikiza Injili, kutafakari na kuomba, kuomba, kuomba. Lakini nini ambayo inaua ama nini ambayo inasababisha watu wengine ambao hawafai wanashindwa kufika hatima yao? Ni marafiki. Wanasema hivi, mara nyingi marafiki za mtu ndizo zinaweza ikampeleka jehanamu namba 1. Marafiki zako ndio watakwambia nakuja kukutembelea na ni siku ya ibada. Ile wakati ulikuwa upokee neno. Ama mwingine tukutane mahali fulani, tukutane pale Friday kunywa chai wakati wa ibada. Huyo ni friend, sio adui. Ni rafiki atakwambia hiyo kanisa yenu ni mbaya, usiende, na akuonyeshe makosa.
Mimi niko na story nyingi sana. Kwa pastor rafiki yangu ananichekesha. Niambia kuna mama amenipiga vita. Nikamhurumia huo wakati. Musa pastor, umepigwa vita aje? Ile vita aliniambia hata mimi nilicheka. Nitarajia aniambie vita, nikaniambia anasema huyo pastor anatembea hata hawezi akatakini shati. Na hiyo imeniharibia mambo. Kwambia pastor, sasa si utakuwa unatakini shati. Sasa angalia, ni marafiki watakuja wakwambia hata huyo pastor wako hatakini shati na mshirika aache kwenda kanisa sababu pastor ni rafiki ndio anakuonyeshanga makosa yenye mengine. Kweli anaweza kuwa, lakini unaangalia, je, hiyo hasikia hapa. Hakuna mtu ako perfect kwa hii dunia, hakuna ministry iko perfect kwa hii dunia. Ukitafuta moja uende ukaikosa, si uenda hautawahi pata, ama ukiipata ni ngumu sana. In fact, Yesu akiandikia makanisa, only one church ambayo ilipatikana, the book of Revelation, ndio moja tu hapo na jambo ya kuliambia. Na kwa hivyo kile ambacho Mungu alikupea, alisema love one another. Why? Love covers a multitude of what? Sins. Kwa hivyo ni rafiki atakuonyesha weaknesses ama atakuonyesha hiyo, inakwambia hata marafiki as long as ni wazuri, pia kuna dimension ya kujitahidi. Ni marafiki watamwambia Ruth, usifuate huyo mama huyo, umeona amefiliwa na watu wake wote, ni wewe umebaki, usiende. Ni marafiki, si maadui. Na inakaa kweli, inakaa kweli, lakini inachukua strength na kuona na macho ya kiroho na unachukua hatua. Acha nikuonyeshe, ni marafiki pia ni watu wa karibu, ni watu ambao hawafanani. Watamwambia Elisha, usimfuate huyo huyo, hey, atakuacha mataani, usifuate. Anachukuliwa leo. Ni marafiki. Na pia ni huyo huyo Elisha atamwambia, anamwambia wewe baki. Watu ambao ni wa karibu. Kwa hivyo hayo yote, as long as we love them, lakini unasikiza Mungu pia. Si kila wakati unafanyiwa decision ama ukiambiwa unafanya decision based on what has been given to you by friends. Na wewe sikiza kutoka kwa Mungu na uone na macho ya kiroho kile ambacho wengine hawezi wakaona, sababu wewe ndio unajijua. Amen. Ni mtu atakwambia si tu unajua na hii sasa nikwambie vile inafanya kazi sababu nimeiona. Hello mpendwa. Unaendelea vizuri bla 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 bla. We mimi nimechoka, hata hiyo baada ya jioni sitaenda. Huyo ni kiongozi. Anaambia mshirika. Ama ni kiongozi anaambia kiongozi mwenzake, anambia, hata mimi vile nasikia. Ama akimwambia ni sawa tu, ajua mtu ni kujielewa. Na kutoka hapo na yeye aende aketi. Akiketi alikuwa na mpango wa kuja, lakini kile ambacho uzito umemkalia. So words are spirit. Atakaa hapo asikie hata mimi nimechoka. Kama fulani fulani haendi, hata mimi sitaenda. Hakumwambia usiende. Hakumwambia usiende. Anampigia anamwambia, ule uchovu nasikia hiyo kesha. Hajamwambia usiende kesha. Yeye hataenda na pia atasababisha mwingine asiende, sababu kuna kitu ameweka ndani yake. Na kile ambacho mara nyingi sikia, kama ni wewe umepigiwa, ukisikia hivyo, nimekuja kutahadharisha na mapema kama nabii wa Bwana. Kuna kitu iko ndani yako, ndio shetani anatafuta mbinu ya kuiua. Na ndio nilikwambia shetani mjanja, atatumia watu ambao hawafanani.
Atatumia kama akiangalia aone you are very strong to attack, atatumia strategy. Na strategy moja kuambia is to attack mind. Sikia, ku attack mind si lazima ya attack na nini na mawe, ni thought. Na thought inaweza ikapandwa na mtu rafiki wa karibu. Nilikwambia mmoja aliambiwa hivi, dada unafunga sana, Yesu alikufungia, akaacha kufunga. Akasema na ni kweli Yesu alimaliza hii kazi. Wajua nini ilifanyika? Nimewafundisha benefits and what prayer and fasting does. Kwa hivyo stagnation ikaanza hapo. Kila wakati akitaka kufunguka, kumbuka Yesu alikufungia. Kila siku ya kufunga ikifika, kale kawazo kanakuja, Yesu alikufungia. Ndio huyu mpendwa awe ana spiritual sight. Wajua fasting kitu moja ina generate unusual power ambayo ionekani ya kufanya mambo jinsi ambayo ijulikani. Mtu ambaye anafunga na kuomba. Acha nikwambie shuhuda la iliingia kwa moyo wangu. Nilikuwa school of ministry. Nilikuwa nafunga. Hata sasa hivi wanafunga, lakini nafikiri hiyo wakati kuna wakati. Okay, acha nitumie hiyo sababu imekuja kwa mind. Kuna siku moja nilifunga 6 days. Maji tu. Hiyo sio yenye ndio ilikuwa, nafikiri ndio ilikuwa yangu ya kwanza kufunga 6, more than 6, around 6 days without food. Maji peke yake. Hii ndio ilikuwa ya kwanza by then. And so tulipoenda kwa kuhudumu mahali, kaona watu wanang'ana pepo, toka toka stoki, toka toka stoki. Nikaona wamemaliza, niliekelea yule msichana mkono, nikasema freedom. Sikuongea maneno mengi, she got delivered. Na kitu ikaumbika, akaniambia basi, akaniambia ukimaliza njoo kwa huduma yangu tufanye huduma. Lakini roho yako niongoza. Anyway, hiyo imekuja by the way, hii ndio ushuhuda nilikuwa nasema. Ilifika wakati mwingine pale Bamburi, kwa hiyo stage ya Pasalai papa, kulikuwa ni matope. Hakukuwa na mara msahi. Na ile matope ulikuwa wakati mwingine za nje ya kiatu ikabaki. Kuna wengi wanajua hiyo. Na so ukifika pale kwenda ilikuwa kibarua kama kumenyesha. Kama hakujanyesha kulikuwa kuzuri. Sababu ukifika kiatu ilikuwa imejaa mavumbi mpaka huko. Vumbi. Huyo ni vumbi. Si ndio? Kama hakujanyesha. Lakini kama kumenyesha matope itaingia mpaka kwingine ukifika vizuri. Sasa ikapata wapendwa na graduation wameketi, wamesimama pale, wamekwama, hakuna gari. Na wakipiga mahesabu ya kwenda, wanajua ile safari vile ilivyo. Nilipofika tu akaniambia, "Hey, pastor, hata umefika, tunaamini muujiza utafika. Hamjafika. Hamjaenda." Wakanauliza, si unajua hapo hakuna gari. Na mimi sina gari pia, nimekuja na nini? Na basi. Na isitoshe hiyo basi, hata hiyo fare nimeenda kwa hotel nikawaambia nipe chakula, nikakula nikamaliza, nipatie fare. Hata sina fare ya kunirudisha, lakini naenda kwa imani. Mtu wa hoteli anangojea nilipe, namwambia naenda mahali, kwanza nipatie fare na nimekula. Sikumwambia sina pesa, nimekula. Nimwambia sasa nipatie fare, kuna mahali naenda tutaonana jioni. Na hiyo nafikiri ilikuwa siku ya pili. Sasa ilipofika kuna wapendwa wengine wamekwama. Akasema, nikawaambia hamtaenda, mna vile umefika tuamini muujiza utapatikana. Akasema gari inakuja mara moja, hata hakuna kusimama. Sijui gari ilitoka wapi, ikatupea lift tukafika. Sababu hiyo na kusema hivi, kuna point nasema ukiwa mtu wa kufunga na kuomba, kuna milango ingine itafunguka ambayo haijulikani imefungukaje. Unasema jambo inatendeka hata kama iko itendeke. Ukiwa lakini sasa huyu mpendwa, hiyo power has been denied by a lie kwamba Yesu na yule anamwambia hivyo, Anaweza sitasema lakini anaweza kuwa ni mtu tu, ni mtu, ni mtu. Na kwa hivyo mara nyingi point ilikuwa ni kwamba ni watu, yale mambo wanatuambia tunaanza kuyatafakari. Na fulani fulani alisema na inakaa kweli. Na ni kweli. Na ile wazo inakuja kwako si wazo tena, is a force. Inakuja kukuambia beware of such. Ukiona kitu ambayo inakaa ni ya kinyume, kumbuka ile potential iko ndani yako ndio inapigwa. Na shetani hata ipiga na mawe hivyo, atatumia strategy kuleta njia ambayo ya kukuonyesha na ni kweli, na hii inakaa kweli. Lakini hii ndio measuring rod, the word. Unaambiwa study it continually. Sababu as you study, as you meditate, masuluhisho nyingi utazipata pale. Kile ambacho neno la Bwana litasema ndicho cha ukweli. Yale mengine watu wanaweza sema ikafanana na ukweli, lakini si ukweli. Ukimwambia huyu Moabite kama ameenda wapi? Ruth akimwambia sina uwezo, inakaa ukweli. Akiambiwa wewe ni kwisha, inakaa ukweli. Lakini ilikuwa ni chapter mpya. Sikia. Mahali ambapo kunaweka full stop huwa ni new beginning of a new sentence mpya. Sema amen.
Amen.
Mahali ambapo peji inafungika ni ukurasa mpya huo unafunguka. Na mimi nimekuja kukuambia hivi kwamba kuwa hodari katika Bwana haya majira. Usikubali kuondoshwa na kitu chochote. Shika sana kwa bidii. Hata ukiona mambo hayafanani, kuna Mungu ambaye anabadilishanga hali, anabadilisha kilio, analeta kicheko, anabadilisha hali ambayo ilikuwa ni chapter closed, sababu ni chapter ingine open. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Ningependa tuinue sauti yetu mbele za Bwana. Umwambie Bwana, nimetambua kwamba hata kama kuna mambo yangu ilianza kuweka full stop kufunga, bado hiyo kurasa hujafungika. Sema amen.
Amen.
Nasema hata kama kuna mambo ambayo uliangalia ukasema ni kama imepitwa na wakati, bado ni ukurasa mpya kwa maisha yako Bwana anafungua. Na utafunguka haya majira ambayo ni miezi mitatu hapo amesema. Nasema don't postpone, usiairishe hata itendeke haya majira. Sema amen. Wakati mwingine tukisema neno huwa likaa halina uwezo ama inakaa haifanani, lakini nimekuja kukwambia God is able. Mimi sijui mambo yako, wewe ndio unajijua. Wewe ndio unajua ni nini umengojea miaka. Wewe ndio unajua nini Bwana alisema na maisha yako. Wewe ndio unajua ni nini ambacho inakaa ni kama unafunga ukurasa. Nasema ni ama inakaa ukurasa umefungika. Nasema ukurasa mpya unafunguka kutoka leo. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua kwamba una uwezo mkubwa, kwamba unaregesha hata hali za wanadamu. Kukawa na urejesho kwa maisha yangu, kukawa na urejesho kwa afya yangu, kukawa na urejesho kwa biashara yangu, kukawa na urejesho kwa hatima yangu, katika jina la Yesu Kristo. Nimekuomba Bwana ukaongoze hatua zangu mchana na usiku. Omba kwa bidii, sema haya majira unisaidie Bwana, nisikose majira yangu, nisikose urejesho. Yale ambayo ilionekana kupitwa na wakati, acha ukayatende kwa namna ambayo wanadamu hawajui, ukayatende kwa uwezo wako wa kiungu kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Na unisaidie Bwana, sitaondoshwa mahali pangu na hali yoyote na mtu yeyote na jambo lolote. Nitasimama imara mpaka nifike kileleni changu, mpaka nifike kwa hatima yangu, mpaka nifanyike kile uliniumba nifanyike mia kwa mia, kwa jina la Yesu Kristo. Tawala zote za giza zikainame mbele zangu, zikanipe njia kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina, falme na mamlaka ambazo simama kuzuia watu, utoke mbele zangu. Hautasimama tena, hautanawiri tena. Na kila ulimi ambao unasimama nina hukumu kwa makosa kwa Jina la Yesu Kristo, fungua kinywa chako uombe mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. As you declare, let it be so. As you pray, let there be empowerment. In the mighty name of Jesus, I pray, King of Glory, let be a new season. Whatever chapter look closed, I decree and I declare a opening of new chapter. In the mighty name of Jesus, whatever forces of darkness that has stood our way in days past, I decree and I declare this season shall not be able to stand. I frustrate every agenda of the enemy and destroy every power. Lakandi boseka yakapa. Yekopa tandina zokaleta. I decree and I declare open a new page, open of new platforms, open of doors and common doors. In the mighty name of Jesus, I declare restoration of life, restoration of life, restoration of health, restoration of businesses, restoration of finances, restoration of ears. In the mighty name of Jesus. Oh, yakalabado sika makatama. I declare and I declare restoration of ears. The enemies are stolen. Lord, I decree and I declare, let them be restored in our lives. Let them be restored this season. Let them be restored in the mighty name of Jesus. Whatever ears eaten by cankerworm, I decree and I declare restoration, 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 restoration. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I give you glory, Lord. I give you honor, mighty God. Call every door I need to open this season to not tarry. In the name of Jesus, call doors of relationship. Swing open in Jesus' name. Doors of jobs open up in Jesus' name. Doors of finances open up in the mighty name of Jesus. Doors of ministry open up in Jesus' mighty name. I call doors of nations open up in the name of Jesus. Lord, I give you glory. I give you honor. Your word is established in heavenly places, in heaven. I praise your holy name. I pray for everybody, the anointing of my voice. Let them be blessed mightily. Whatever tongue that has raised as a curse, I condemn it, I refute it according to the word of God. It will never, it will never, it will never prevail. In the mighty name of Jesus, I call them blessed. So shall they be. They shall manifest the blessing of the Lord. I declare expansion of their business. I declare expansion of their lives. Let some be in this season, unusual shifting in the mighty name of Jesus. I declare expansion of the church. I declare expansion of the ministry. I declare expansion of everybody. I need their miracle. Let every expectation be met of you. I worship you and I give you glory. You are faithful, Lord, you are mighty. We will never be a casual of the enemy. We will never fall a prey to the enemy. In the name of Jesus, we will never be, Lord God Almighty, victims of the lies of the devil. We shall know the truth every day, every hour. I worship you and we shall walk in it. You glorious, you are faithful. Bless us, Lord. Bless every one of us. For the sick, I declare total healing. Healing in totality in the name of Jesus. Every miracle, I release it in the mighty name of Jesus Christ. I worship you. Be glorified forever. Be exalted forever. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. Sikia hapo. Sina shaka kwa moyo wangu, na mimi nataka ubebe imani kwamba haya ndio majira yako. Don't miss your season. Haya ni majira yako ya kumtafuta Bwana kwa bidii, na pia uwe na imani kwamba Bwana, kile ulisema kwa maisha yangu acha kitimie. Kile ulisema miaka mingi, haya ni majira. It's a window of opportunity. Ni kawindo Bwana amefungua, na wewe sukumania pale mpaka uingie, kupitia kwa maombi, kupitia kumtafuta Bwana kwa njia zote. Haleluya.
Asante, tunaweza tukaketi. Sasa tukaketi. Usione kama ni neno tu ilisemwa just like any other. Nimekuja kukumbusha. Haikunenwa tu neno kama ile ingine. Ni majira ya Bwana kuinua watu wake. Na wenye wanainuliwa ni wale ambao hupata ufahamu na kujua jinsi ya kufanya. Jinsi moja ya kufanya ni zile principles zote nimekufundisha, ikianza na maombi. Patikana. Tunatolea Bwana sadaka. Chukua sadaka yako nzuri, take the best. Kama uko na seed unaweza sow, that is the right season ya kuipandia. Kama kuna kitu unataka kupandia seed, you've been doing the right thing. Special seed, fungu la kumi, sisi wote ni watu wa fungu. Kwa hivyo unaenda lipa na M-Pesa paybill number, unaenda business number, unaandika 991070. 991070, account unaandika 2A Nyali West. 2A Nyali West. Namba zenu bahasha. Bahasha naomba.
Iko 6%.
Kama niko na M-Pesa, hiyo kodi unaandika vizuri. Sadaka yako mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja wetu, panue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye Bwana kwa hii nyumba nimekuomba ataomba mkate, pasiwe mmoja. Jinsi Bwana ulisema tukifungua hii kanisa, nimeomba Bwana ukajibu haya maombi kwamba hakuna mmoja atakuwa masikini kwa hii nyumba. Hata wakija masikini watafanyika tajiri. Kafuatilia neno lako litimize, jina lako likatukuka. Nakushukuru na kuheshimu. Bariki matoleo yetu, kapanue mipaka yetu. Tunapokea kwa imani kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana.